Okay, katika kile kipindi chako cha habari kuu, ambazo habari kuu leo hii jicho letu linaanzia kule moja kwa moja nchini Tanzania, ambako tunaenda kule jijini Dodoma kule mbungeni baada ya mbunge atinga na pombe kali bungeni. Huyo ni mbunge wa jimbo la Momba Condester Sichwale ameweza kuishauri serikali na kuweza kuona namna ya kuzifanyia uchunguzi pombe za kienyeji hususani pombe ya gongo ili iweze kuhalalishwa kwa sababu zimekuwa zikiwasaidia watu wengi kwa kujikwamua kiuchumi. Hivyo mbunge atinga na pombe kali bungeni. Huyo ni mbunge wa jimbo la Condester, jimbo la Momba, huyo ni Condester Sichwale unapomwona hapo katika habari picha akiwa mjengoni kabisa kule Dodoma na kuweza kushauri serikali kuona namna ya kuzifanyia uchunguzi pombe za kienyeji hususan kabisa hii pombe ya aina ya gongo ili iweze kuhalalishwa, na kwa sababu zimekuwa zikiwasaidia watu wengi kuweza kujikwamua kimaisha. Naye Dr. Mpango akutana na Jaji Warioba. Huyo ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Sinde Warioba alipomtembelea kumjulia hali nyumbani kwake Mikocheni jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku ya Mei 9 mwaka 2022. Hivyo Dr. Mpango ameweza kukutana na Jaji Warioba kuweza kushauriana mawili matatu. Na jicho letu lilielekea kule nchini Marekani ambako Mtanzania auawa na polisi kule nchini Marekani. Huyu ni Mtanzania Rogers Kyaruzi mwenye umri wa miaka 30 aliyehamia Marekani akiwa mdogo na ametambulika kuwa ndiye yeye aliyeuawa kwa kupigwa risasi na polisi huko Atlanta, Georgia siku ya Jumatano Mei tarehe 4 mwaka 2022 nchini humo. Kyaruzi alikuwa milionea ambaye alimiliki tovuti maarufu ya Fights.com na alikuwa akijihusisha na biashara za real estate nchini humo. Kyaruzi ambaye alikuwa mkazi wa One Robins aliuawa akiwa na mtoto wake mdogo mwenye umri wa miaka 5. GBI wanaendelea na uchunguzi. Anasema, nilishangaa sikuamini, alisema Miara Yorke ambaye ni dada wa Kyaruzi wakati akihojiwa siku ya Alhamisi iliyopita na vyombo vya habari nchini humo. Amesema, sijui ni nini na kilikuwa kinaendelea, hatuna taarifa sahihi za kutosha, bado tunasubiri ripoti ya uchunguzi. Askari aliyemuua bado hajaanikwa, lakini wanasema alikuwa akifanya kazi ya ziada, kwani hakuwa zamu na alikuwa amevalia sare za polisi na kamera ya mwili wakati alipotiwa katika mgahawa wa Roasters Roadsides uliopo Lenox Village, alisema York. Kwa mujibu wa wafanyakazi wa mgahawa huo na polisi, Rogers alikuwa akiwasumbua wateja, ndipo polisi mmoja aliyekuwa maeneo ya karibu aliitwa akafika na kumshika Rogers aondoke, lakini alikataa kutii amri ya polisi. Kwa mujibu wa GBI, Kyaruzi alikuwa akionyesha tabia za jeuri huku akitaka kusababisha ajali. Kyaruzi alisababisha usumbufu katika eneo hilo la na polisi alipomfuata na kumtaka ashuke kwenye gari alikaidi. Wakati wa purukushani hizo ndiyo kwa bahati mbaya risasi ilichomoka na kuweza kumpiga. Naye Dr. Kigwangalla amesema yupo likizo ya kuongea. Hamisi Andrea Kigwangalla ni mbunge wa Nzega vijijini mkoani Tabora ambaye jana kwenye mitandao ya kijamii kulisambaa nukuu yake tata iliyoibua mjadala mzito juu ya uongozi wa sasa uliopo madarakani nchini Tanzania. Hata hivyo, leo Kigwangalla ameibuka na kukanusha manukuu hayo na hivyo kwamba yupo likizo ya kuongea, akisema wameandika uongo, nitakanusha, sijasema maneno hayo na wala huo sio mtazamo wangu, naomba Mchukue hatua stahiki dhidi ya mimi, nipo likizo ya kuongea na vyombo vya habari na mitandao, siposti chochote jimboni au bungeni, sijaongea. Wametoa wapi maneno hayo? Ni taarifa kutoka kwa huyu Kigwangalla, amesema yupo likizo ya kuongea. Na tukisalia hapa hapa nchini Tanzania ambako tunapata taarifa ya kikao cha kamati kuu Chadema kuweza kufanyika hii leo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hii leo tarehe 10 Mei mwaka 2022 kitaifa kitafanya kikao cha kamati kuu ya chama hicho ambacho kitafuatiwa na kikao cha baraza kuu kitakayofanyika kesho kutwa Mei 11 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa habari na wa mawasiliano wa Chadema John Mrema Mgeni, mwalikwa anatarajiwa kuwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uganda cha National Unity Platform Bobi Wine. Dar es Salaam. Mhudumu wa baa auawa kinyama. Mhudumu wa baa moja iliyopo maeneo ya Tabata Dampo jijini Dar es Salaam anayefahamika kwa jina la Selina Riziki ameuawa kinyama na mtu inayesemekana alikuwa mpenzi wake. Imeelezwa kuwa Selina hakuonekana kwenye basi hiyo tangu Aprili tarehe 27 mwaka huu, ndipo wafanyakazi wenzake pamoja na majirani walipoanza kuchukua hatua za kumtafuta na hatimaye kukuta mwili wake katika chumba cha mpenzi wake maeneo ya Tabata Kinyerezi jijini Dar es Salaam. Naye Anerlisa Mungai asema sijui lini atapata mtoto. Huyo ni pisi moja kutoka nchini Kenya ambaye anasema kuwa hajui ni muda gani ambao amepanga kupata mtoto licha umri kumtupa mkono. Anerlisa ambaye ni mtaraka wa star wa R&B wa hapa nchini Tanzania Ben Pol ametoa kauli hiyo hivi karibuni wakati huu ambapo amemtambulisha mpenzi wake mpya. Shabiki wake mmoja alimuuliza Anerlisa, unapanga kupata watoto lini kwa sababu unazeeka? Naye Anerlisa akamjibu kwa kifupi, hata sijui. Kama utakumbuka, Anerlisa aligonga vichwa vya habari Afrika Mashariki baada ya kuwa katika mahusiano ya kimapenzi naye Ben Pol. Na tukielekea nchini Tanzania, baada ya Mondi na Zuchu hawakupewa taarifa, anasema kwamba Mondi na Zuchu hawakupewa taarifa. Hii ni kufungiwa kwa video ya wimbo wa Mtasubiri wa Diamond Platnumz aliyomshirikisha msanii wake Zuchu kwenye mtandao wa YouTube kumeendelea kuwa gumzo. Hii ni baada ya Zuchu kubainisha kuwa hawakupewa taarifa na Baraza la Sanaa Taifa kuhusu ukakasi kwenye video hiyo, badala yake walishangaa tu kusikia imefungwa. Hata hivyo, bado video hiyo inaendelea kupepea hewani kwenye YouTube na mitandao yote mingine. Naye mlimbwende Wema Sepetu amesema mkifikisha miaka 33 msichague wanaume. Wema Sepetu ni star mkubwa wa Bongo Movie ambaye yeye na wenzake waliofikisha umri wa miaka 30 na kuendelea wameshauriwa wasichague wanaume wa kuwaoa. Hii ni baada ya Wema mwenyewe mwenye umri wa miaka 33 kutoa vigezo vya mwanaume wa kumwoa ikiwemo kutonuka jasho na asiwe mfupi. Naye mbunge wa Buchosa Eric Shigongo amechangia hoja ya makadirio ya bajeti ya Wizara ya Viwanda na Biashara siku ya tarehe 9 bungeni jijini Dodoma, ambako Shigongo alisema kuwa Watanzania wanalima sana, lakini tatizo wanakosa soko la mazao yao na hivyo kushusha pato la mtu mmoja mmoja. Watanzania sio maskini, wanalia sana, kinachowasumbua wanakosa soko la mazao ya kilimo cha chini ni kinachangia asilimia 27 kwenye pato la taifa. Kama tukiamua kulima kwa nguvu tunaweza kuchangia asilimia 50. Huyo Ni Eric Shigongo amesema Watanzania wanalima sana ila tatizo ni soko. Naye naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wanatengeneza miundombinu mizuri na kuwapatia wavuvi wanaoishi kando kando ya kanda ya Ziwa Tanganyika na maeneo mengine vifaa vya kisasa vya uvuvi ili viwasaidie kuongeza thamani ya zao la dagaa na kupunguza upotevu wa zao hilo baada ya kuvua. Ulega ameyasema hayo wakati wa ziara yake iliyofanyika katika vijiji vya Buhingu na Katumbi vilivyopo wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Huyo amesema dagaa ni zao la kimikakati. Huyo ni Mheshimiwa Abdallah Ulega amesema serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wanatengeneza miundombinu mizuri na kuwapatia wavuvi wanaoishi kando ya ukanda wa Ziwa Tanganyika na maeneo mengine vifaa vya kisasa vya uvuvi ili kuwasaidia kuongeza thamani ya zao la dagaa na kupunguza upotevu wa zao hilo baada ya kuvua.